Miezi kadhaa Diamond Platnumz pamoja na timu nzima ya WCB walitangaza ujio wa Wasafi Festival 2019, na unafahamu katika kutangaza huko walifanya mkutano na waandishi wa habari pamoja na wadau wake ambao watakuwa wanahusika kwenye hilo tamasha. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiorodheshwa siku ile ni pamoja na maeneo ambayo wataanza nayo huko Muleba, Iringa na maeneo mengine ambayo watasema watazidi kuyatangaza, lakini walitangaza maeneo matatu ambapo Wasafi Festival kwa mwaka huu itakuwa ikianza. Lakini ukiachana na hilo, walisema tarehe 12 ya mwezi wa 7 basi Wasafi Festival itakuwa ikianza. Sasa Diamond Platnumz leo hii amekuwa na kikao pamoja na wadau wa Wasafi Festival wakiwemo TACAIDS pamoja na Basata. Basata unafahamu ni walezi ambao wanawasimamia wasanii mbalimbali, kwa hiyo walikuwepo kwa ajili ya kuzungumza mambo tofauti tofauti. Sasa kuna ratiba ya mabadiliko ambapo Diamond Platnumz amesema tamasha hilo litasogezwa mbele muda wa kuanza, sio kama ambavyo ilikuwa imezungumzwa tarehe 12 basi wataanza, sasa itasogezwa mbele. Lini? Diamond amesema watu waendelee kusubiri na atawaambia rasmi kwamba itaanza lini, na hiyo ni kwa sababu ya maandalizi makubwa ambayo yamekuwa yakiandaa na muda haujatosha, na hiyo ndio sababu ya kuahirishwa kwa tarehe hizi ambazo zimetangazwa kwa mara ya kwanza wakati anazungumza kuhusiana na Wasafi Festival. By the way, amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram maelezo ya kuwataka mashabiki zake wamwambie ni mikoa gani ambayo muhimu sana Wasafi Festival kwa mwaka huu haitakiwi kumiss au isikose. Diamond ameposti picha pamoja na maelezo, akaandika nyapara kafunguliwa, bango kubwa, hashtag Wasafi Festival 2019, yani balaa. Alafu akaandika taja mkoa ambao tusikose kabisa huu mwaka, akaweka hashtag Wasafi Festival then hashtag balaa zito. Haya ni maelezo ambayo ameyaposti Diamond kupitia ukurasa wa Instagram, na maelezo haya yanatuonyesha kwamba kutakuwa na shughuli pevu sana katika msimu huu kwa mwaka huu 2019, kama ambavyo wewe mwenyewe amezungumza, anataka afanye kitu kikubwa zaidi, na ndio sababu hata ya tamasha hilo kupelekwa mbele. Kama ulikuwa ufahamu msemo ambao utatumika katika tamasha hili, basi hii hashtag ya balaa zito ndio msemo rasmi ambao watakuwa wanautumia kila sehemu ambako wanazunguka katika huu mwaka wa Festival 2019. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo imetolewa baada ya tamasha hilo kusogezwa mbele, na hii ni kutokana na maandalizi makubwa ambayo yanafanyika. Lakini pia amewataka mashabiki wamtajie mikoa gani ambayo lazima Wasafi Festival ifike katika mwaka huu. Wewe nini mtazamo wako? Tuandikie kupitia Simulizi na Sauti Instagram, Simulizi na Sauti YouTube. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe kila wakati ili upate taarifa nyingi zaidi ambazo zinaendelea kutokea duniani.